Kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa corona ambao unasababishwa na virusi coronavirus disease ya mwaka 2019, ofisi zetu za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya zimewawezesha watoa huduma kuweza kutoa vibali maalum ambavyo hapo mwanzo vilikuwa vinatolewa ndani ya ofisi za Mifuko ya Taifa ya Bima ya Afya nchi nzima. Na vibali maalum vilikuwa vinahusisha miwani ya kusomea, lakini pia vilikuwa vinahusisha kuna baadhi ya dawa ambazo pia tulikuwa lazima tutoe vibali maalum. Lazima mwanachama afike ofisini, anatengenezewa kibali, ana kwenye mfumo, anarekodiwa kwenye register, anapewa kibali, anaenda kwenye kituo husika. Lakini pia vibali maalum vilikuwa vinahusisha vifaa tiba. Vifaa tiba ni pamoja na magongo kwa wale ambao wamepata ajali. Nafikiri umeona kuna watu wanatembelea fimbo. Kwa hiyo zote zile zilikuwa zinatolewa kwa vibali maalum. Lakini pia tulikuwa na huduma ambayo ni adimu na ni gharama sana, ni huduma ya usafishaji damu kwa wagonjwa ambao wana shida ya figo, kitaalamu tunaita hemodialysis. Kwa hiyo hao wote walikuwa wanalazimika kuja ofisini kwa ajili ya kupata vibali. Sasa kufuatia mlipuko wa ugonjwa huu, tumewawezesha watoa huduma wote kuweza kutoa vibali hivi wao wenyewe. Sisi tunaviona kwenye mfumo unaitwa online special approval submission. Vinakuja kwenye mfumo na mimi naviona kwenye mfumo. Hata sasa hivi nimetoka kutoa vibali vya hospitali ya Shifa ambayo ni moja ya hospitali ambayo inatoa huduma za kusafisha damu kwa wagonjwa ambao wana matatizo ya figo. Kwa hiyo tumepunguza ule mwingiliano kwa kiwango kikubwa sana cha wanachama kufika ofisini, lakini pia tumewapunguzia usumbufu. Kwa hiyo hii ni moja ya mambo ambayo tumeyafanya kwa wakati huu wa magonjwa haya ya mlipuko wa virusi vya corona.
Sisi kama mfuko tunayo mikakati mingi ambayo tumeendelea kuhakikisha kwamba tunaifanyia kazi ili kuweza kupunguza maambukizi, lakini pia haya maambukizi tunayapunguza katika nyanja zote mbili, kwa maana ya stafu, yani watumishi wa ndani, lakini pia wanachama wetu, wanachama wapendwa ambao ni wachangiaji wa mfuko huu. Tunao utaratibu ambao umeanza tarehe 1 ambapo watoa huduma wote ambao wamesajiliwa na mfuko nchi nzima ikiwemo waliopo mkoa wa Tanga wamepewa kibali cha kuweza kutoa dawa kwa wale wagonjwa ambao wana magonjwa ya muda mrefu, lakini ambao sasa wamefikia hatua ya kuwa wanajazia dawa, kwa Kiingereza tunaita chronic stable patients. Magonjwa haya ni kama yale ya shinikizo la damu, lakini kisukari na magonjwa ya mifupa. Kwa hiyo kupitia mfumo wetu wa service portal ambao mwenzangu aliutangulia kusema, wamewezesha kuweza kutoa dawa kwa kipindi kisichozidi siku 90. Na hii itawasaidia wale wanachama kupunguza zile movement za kuwa wanahudhuria kliniki zao mara kwa mara. Tunao utaratibu kwamba wanachama wote wanaoingia ofisini ni lazima wapimwe joto la mwili ili kutambua kwamba kama kuna dalili zozote za awali waweze kushauriwa namna bora ya kuweza kuhudumiwa hasa katika kipindi hiki. Kama ambavyo mmeona, tunao thermoscanner ambayo inawapima watu wote wanaoingia, lakini pia mmeona watumishi wote wamevaa barakoa na wanachama wetu wameelekezwa pia kuvaa barakoa ikiwa ni njia mojawapo ya kujikinga na maambukizi haya.
Kwa kipindi hiki cha janga la corona tunahudumia wanachama kwa namna mbili. Kuna ambao tunaanza nao pale nje, kuna tenti tumeweka pale nje, huwa tunawahudumia kila Na kipimo cha awali, akifika tunampima joto. Kisha mpima joto, ikiwa iko vizuri, basi anajisajili, anasubiria kuhudumiwa pale nje. Kwa tunafanya hivyo. Tukiona issue ni ngumu kidogo, huwa tunaruhusu mmoja mmoja kuingia ndani, tunahudumia kwa ndani.
Taratibu zetu za kimsingi ziko vile vile, sema kutokana na nature ya ugonjwa huu kwamba unaambukizwa kutokana na mikusanyiko na vitu kama hivyo. Of course baadhi ya vitu, kwa mfano kama kwa sasa hivi kwenye makusanyo na mapato ambayo kwa uhasibu ndio shughuli ambazo tunafanya. Kama upande wa makusanyo tuna mteja akishapata malipo, akishafanya malipo sisi tunayaona moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna ulazima wa yule mteja kuja ofisini kudai risiti kwa sababu kishamkatia malipo yake risiti, anapata notification ya message na michango yake inasoma. Ina maana kama procedure za kadi na mambo mengine inaendelea. Kwa hiyo hatuna ile kwamba lazima alete ile risiti ndio tukate risiti tumpe, no. Kwa hiyo tunakuwa na notification ambayo ni online. Yeye anaipata kule kule akishalipa, pamoja na hayo michango yake itasoma baada ya kufanya malipo na kadi inatengenezwa kama kawaida.